Shaka mbiu ya mgambo imelia na bila shaka sharti kuna jambo. Haitakuwa rahisi kwa ugombeaji wa kiti cha urais katika chuo kikuu cha Mombasa kuweza kushinda hizi kura za kuwania kiti cha urais kwa urahisi.
Na mtazamaji, lakini itakuwa rahisi kwao kutekeleza wajibu wao, manake watakuwa washapata madaraka, na vile vile itakuwa rahisi kubanduliwa pale baada ya kutelekeza majukumu.
Na hii ndiyo siku ambayo Kiprop Sichei, mgombeaji wa kiti cha urais, ameamua kuidhinisha rasmi kuwa atakuwa akiwania hiki kiti chuoni Mombasa. Labda tu Jacob Mwendo, tujuze kwamba mwaka uliopita hali ilikuwa vipi?
Bila shaka mwaka uliopita kila mmoja alijituma, manake tuliweza kuwa na vyama vitatu, tuliweza kuwa na the Liberal Action, tuliweza kuwa na the Action Alliance na vile vile tuliweza kuwa na the Democratic Alliance. Na wazi ni kwamba siku ya leo wanafunzi kutoka maeneo kadha wa kadha, wanafunzi kutoka Mishomoroni, wanafunzi kutoka Nyali, vile vile wanafunzi kutoka Miritini wamejaajaa hapa katika eneo hili la Buxton ili siku hii ya kumuidhinisha rasmi Kiprop Sichei kama rais wa shule ya kiufundi ya Mombasa, mtazamaji, na tuweze kuandamana nao kutoka papa hapa moja kwa moja hadi chuo hiki cha kiufundi cha Mombasa ili tuweze kukupa taarifa jinsi mambo yalivyo.
Kuwa nasi hadi tamati. Na mpenzi mtazamaji, labda tu kupata hisia ya baadhi ya wafuasi wa Sichei waweze kutujuza tu hali vipi. Labda kwa ufupi tujuze tu jina lako, kisha matarajio yako siku ya leo ni yapi?
Majina yangu ni Omalo Peter Wanjala. Niko hapa siku ya leo kusherehekea. This is an exodus for us. It's a new journey, new dawn for us kama TUM fraternity. We want to see new leadership in our university. Tumekuwa na bugdha bugdha na watu wamekuwa saizi. Nafaa tutoke tuone mabadiliko sasa, na tuna imani na tunatarajia Sichei akuwe the person that we want.
Labda unaamini vipi kwamba Sichei ndio mtu ambaye mnaona awe katika majukumu haya ya kuwa rais shuleni humo?
Personally mimi nimework na Sichei in different events huku nje. I think he's a good planner. Anajua kuorganize and mobilize things, so that gives me a hint of who he is. And then anakaa akona ethics. I've worked with him before, so I think he's the guy for me.
Kwa majina naitwa Masicherono aka Becky. Leo tunatarajia kulaunch presidential candidate wetu anaitwa Sichei Kiprop na tunaaminia yeye sana. He's the man with a vision and we are hoping for the best.
Labda tu kupata mwingine hapa, tujuze kwa jina yaitwa nani, kisha utuambie una matarajio gani siku ya leo ndugu yangu.
Okay, Elvis Okaka. Hapo hivyo naitwa Good Manners. And today we've come here together to see our brother Sichei.
Na mbona tu mkaamua Sichei? Manake kuna wengi kama Marvin Mabonga, kuna wengi kama kuna Kizito, kuna Songa. Labda tu mbona ukaona kwamba Sichei ndiye tosha?
Okay, as I said, Sichei is a sophisticated ninja, ni mtu anajitambua. One of his manifesto such as talents. That's why I say Sichei is the best guy. Actually, I'm an artist and I feel we need to improve on talents because nowadays people earn through talent.
Shukran sana Okaka kwa maoni yako. Labda tu kwako Jacob Mwendo, tujuze upande wako hali vipi?
Naam, kwa upande wa pili kakangu Yujun, ni kwamba naona nyuso za kutabasamu zimeweza kuwajaa wengi hapa, na kwa kifupi nitaweza kuuliza tu waweze kutuambia labda, manake najua umetoka mbali, muweze kutuambia Sichei akiingia madarakani mwataka afanye mambo gani? Manake tunajua chuo cha kiufundi cha Mombasa kimeweza kutatizika na mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo Sichei akiingia madarakani wataka afanye nini?
So manze, kitu ya kwanza tunaambia Sichei ashughulikie mess.
Naam. Naam.
Mess ya shule. Mess ya shule ilipotea hivyo manze.
Naam.
Kama ni mess ya shule iko ya shule.
Naam.
So manze, ukienda kama KU unapata ugali na shilingi 7.
Naam. Naam.
Lakini hapa mess yetu you can't afford manze.
Naam.
Ni expe manze. Kitu ya kwanza aturudishie mess yetu.
Naam.
Kitu kingine ashughulikie macomrade bana, eh?
Naam.
Tunataka haki ya comrade. Ukipelekwa pale mambo na disciplinary.
Naam.
Ukiangalia the government ilikuwa hawatushughulikii.
Naam. Naam.
Ukienda pale mambo ya disciplinary ndio hivyo ushapele, yani opportunity ni ati utafukuzwa.
Naam.
Juu hauna mtu wa kukutetea.
Naam.
Ukienda pale disciplinary pia yeye atutetee kama macomrade manze. Kila mtu ukosea lakini atutetee ama aje? Viva Sichei manze. Viva, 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 viva.
Na mtazamaji, ni jinsi tu watu wameweza kujazwa furaha kasumba, mtazamaji, na tutaweza kuanza safari yetu hapa hadi maeneo ya chuo cha kiufundi cha Mombasa kwenye mraba wa kuhitimu kipenda G Square, wakati ambapo kila kitu kitakuwa shwari. Andamana nasi.
We want to renew the lost dignity of comrades. And Sichei's government will ensure we do that. TUM is not a polytechnic. TUM is a university. We have agreed and we have said that Manyani must be renovated. Comrades, as we head to the Kalenjin community meeting, I want to urge you that let us stand together in this journey. It's not Sichei going for presidency. It is each and every one of us here going for that seat.
Wave Beats Music.
Comrades power! Comrades Ria! Comrades Ra! Karibuni Kalenjin community. I think after here, the executive is going to take over. And thereafter, we'll give direct and appropriate directions.
Mtazamaji, safari imeweza kuwa safari yenye heri, manake tuliweza kuanzia maeneo ya Buxton tukaingia ndani ya mraba wa kuhitimu kipenda G Square hapa kwenye chuo cha kiufundi cha Mombasa, na sasa hivi tumefika kwenye maeneo ya Manyani, wakati ambapo ni mkutano wa jamaa ya Wakalenjino ambao ni mkutano wa faragha. Kakangu Eugene
Huku najua tu kwamba wanajadili maswala moja kwa moja kuangazia vipi watakavyomteua mkubwa wao Kiprop Sichei kuwania hiki kiti cha urais, si ndio? Labda tu tuungane na mmoja wa watu ambaye ni katika jamaa ya Wakalenjini, labda tujuze tu ni mambo yapi ambayo yanajadiliwa sehemu hii.
Ya Wakalenjino, naam.
Ndugu yetu, karibu. Labda tu kwa jina, kisha utujuze ni mambo gani ambayo mnazungumzia hapa.
Mimi naitwa Ngithe aka General Watsiche, na nimefurahia kuwa hapa siku ya leo.
Labda tu kuwa hapa hivi, ningependa tu tujuze kwa ufupi ni kitu gani ambacho kinazungumziwa hapa.
Kitu ambacho Siche anataka kuzungumzia siku ya leo, amekuja ili kulaunch manifesto yake akiwa kama Siche mwenyewe, hataki kwenda kutangaza kwenye social media kule. Tumesema ni vyema ili aweze kuja hapa mwenyewe ili comrades waweze kuona mtu ambaye wanaenda kumchagua, na si hapa tu peke yake katika jamii ya Wakalenjin bali tu mzima.
Naam, na hapa tuna mwingine ambaye vile vile ni mfuasi vikali sana wa Kiprop Sichei na ni kaka tu, ataweza kujiongea karibu, aweze kutuambia kwa kifupi. Tuelezee nyinyi kama Wakalenjino mna wagombea wangapi wa kiti hiki cha urais?
Watatu.
Na katika hawa wagombea watatu ni kipi kinawaonyesha kwamba Sichei ndiye bora katika ugombea huu wote wa marais katika chuo cha kiufundi cha Mombasa?
Okay, Sichei kenye nampea marks mingi tuseme ni Sichei amekuwa hii shule miaka mingi, saizi ako fifth year. Na last year amekuwa kwa siasa tangu tuseme mwaka 2 zilizopita. We imagine ile ground ametengeneza. Alafu kitu kingine yenye nafanya tuseme tutoe hao wengine, ako na percentage kubwa ya Wakale wenye wanamsupport kuliko wengine. Lakini pia tunajaribu sana kuja kuwa na umoja. Tuseme tukitoa ni candidates wawili ni hivyo. Yeah.
Asante sana Maximiliano, tunashukuru sana kwa maoni yako. Labda tu tuweze pia kupata maoni ya binti, labda tuwaje kwa ufupi tujuze tu kwa majina waitwa nani, kisha tuambie siku hii imekuwa vipi kwako.
My name is Beryl. Sorry, I'll have to speak in Swahili. My name is Beryl Wamboi, and I'm a Sichei supporter very much. I really support these guys. Like in a rate of 10, I would give this guy a 10. He's a comrade leader in a way, and he really understands the comrade things. Yeah.
Bila shaka, na ningependa kukuuliza swali moja, maanake tumeweza kuongea na mwingine pale akatuambia ni viongozi wawili ambao mtatoa hapa naam, viongozi watatu.
Viongozi watatu.
Kwa kifupi, kwako wewe ni wagombea gani ambao unaweza sema wataingia ndani ya kinyang'anyiro hicho?
And Sichei, I'm not choosing anyone. I'm not like even making any like removing anyone at the alliance or the seat of the presidential, but I'm still choosing a Kiprop. Like, can make this to a better place. This is not a polytechnic, you know.
This is a university, like we need a guy, we need a new dawn.
Na iwapo Sichei atachaguliwa, wale wengine ambao pia wamekuwa na azma ya kuwa rais kutoka kwa jamaa ya Kalenjin, una uhakika gani kwamba wote watakubali na waamue kumuunga mkono Sichei?
We all, there are those people who win and there are those people who like lose. Kuna wale utawin, uta lose. Not everyone like win all the time and not everyone like lose. Watakaa tu chini waseme, no, the winning, the election is done and Sichei is now here. You know, they have just to agree. Wakaa tu chini, agree it. This has been done, this has been done. It's Sichei and Sichei.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, tuko tu na mwenyekiti wa jamaa ya Kalenjin. Labda tu kwa ufupi atatuambia jina, kisha tuambie siku hii waliibuni au kuileta na kusudi gani.
Okay, so kwa majina ni Brandon Kiprotich, mimi ndio mwenyekiti wa the Kalenjin community hapa TUM. Na meeting ya leo, specific ya hii meeting ya leo ilikuwa kuintroduce our delegates to the entire Kalenjin community. Kila mtu ajue delegate yake as per department, ujue department yako ni which and which delegate. So that was the main purpose of today's meeting. Yeah.
Naam, na kwa kifupi tuelezee kauli yako ya mwisho kuhusiana na huu mkutano ni gani?
Huu mkutano ndani ambie watu pale nje kuwa as the Kalenjin community bado hatujaamua ni nani na nani tunaenda nao. Kwa sasa ni vijana wote, wasichana wote tumewacha pale kwenye kinyang'anyiro wavurugane kidogo kidogo, lakini mwisho hatimaye sisi kama executive na the few elders of the community tutakwenda to decide tuone tutakuja nani the best two.
Na bila shaka haijakuwa rahisi kukutana na mgombeaji wa kiti cha urais, lakini sasa ni rahisi kuzungumza naye masaa haya.
Na mtazamaji, tulianza wakati ambapo mwanga ulikuwa umetanda, masaa yamesonga, dakika zimesonga mtazamaji, na wazi ni kwamba giza totoro limeingia, lakini lengo letu kuu ni kuzungumza na rais mtarajiwa katika chuo hiki cha kiufundi cha Mombasa ambaye ni Sichei.
Tulikuwa hapa kulipokucha Jacob, na sasa kumekutwa.
Naam. Naam.
Tangu mchana tumesikia Sichei Sichei.
Naam.
Labda tumkaribishe.
Karibu sana bwana Sichei.
Kuanzia mchana tumesikia Sichei Sichei, lakini sasa labda utujuze tu jina lako halisi nani?
Jina langu ni Sichei, nina majina tano lakini wacha nitaje nne kwa sasa. Jina langu halisi ni Sichei Soet Kiprop Dan, mgombea rais chuo cha kiufundi cha Mombasa.
Na labda siku hii uliipanga na kusudi gani haswa?
Siku hii nilipanga na kusudi la angalau students of the Technical University of Mombasa. Waswahili wanasema kumekucha. Watu wa kizungu wanasema it's a new dawn in TUM because new and new leadership has been anticipated in TUM that all students felt today they should rally behind Sichei and have this launch made possible leo. And tumekuwa na namba mzuri sana leo, tumetoka nao Buxton, tumeingia nao shuleni in solidarity for Team Sichei because they know that there are very many good things in way if only Team Sichei leadership gets in.
Naam, bila shaka katika manifesto yako ningependa utujuze ni mambo gani muhimu ambayo umeagusia sana katika manifesto yako.
Kwa manifesto yangu sana niwie radhi niongee kwa Kiingereza.
Naam.
Hii lugha yenu pia ni ngumu kidogo bana.
Naam, hamna tatizo.
Hamna shida.
Okay, acha nijipe sasa hiyo break.
Naam.
So in Team Sichei's manifesto tumeangazia mambo kadhaa, and one of the things that we have to ensure as a union that is going to get in soon is at least we scale up the dignity of TUM. If you interview most of the students that are nyuma yangu, they will tell you they're not proud to be in TUM. So we need to have TUM. TUM is not a polytechnic. TUM is a university, and its standards must be scaled up and be a university. Kitu ya kwanza, as Team Sichei, there are things we will do as the student union, and there are things that will liaise with the administration to do. Number one, as a students union, Team Sichei, we will liaise with the administration and we will network on behalf of our students out there to ensure that no student anakosa kitu kama attachment kule nje kwa sababu maybe amekosa. So as a union, we will network on behalf of our students to ensure that no student anakuwa anakoseshwa exam ama anarudia hiyo darasa amekuwa kwa sababu ya attachment or anything. So we will ensure that at least we network with companies, both public and both private, to ensure that our students wamepata attachments kule nje and to also advance them in their careers. Namba ya pili ni ya kuwa TUM is a very beautiful university.
Na tumesema hata ukiona hostels zetu huwezi sema ni hostels ambao wanafunzi wanajivunia kukaa ndani. So we will ask the administration to ensure at least our hostels are renovated to comrade worthy standards. Number two, we'll ensure at least pale hostels tusikuwe na wanafunzi wanakaa G square pale. Wanafunzi kwa hostels na bado they can still access the wifi. And that is possible because at the end of the day every student pays 700 shillings. Hata hawa kwa nyumba yangu they pay 700 Kenyan shillings to the union every semester. And every penny of that 700 shillings must be accountable for. And that is what Team Sichei tukiingia will make sure at least that every comrade ana feel that hiyo shilingi 700 yake imetumika kwa uzuri. Ya tatu, tuta renovate resting places in TUM because you know Coast is a place where ni joto and the environment probably watu hawapendi kukaa ndani. So we have resting places kama Manyani, we have resting places kama pale chini ya Marine Block. We'll ensure that if you can partner with other companies kule nje, because I'm sure we will partner with them, they will be willing. We have decent chairs, we have decent tables pale where students wanaweza kaa pale even if they do group discussions or anything, watafanyia kule. So we'll renovate Manyani and resting places to ensure that at least our comrades wamepata mahali pa kwenda kutulia hata kama hawana class or anything. Namba ya tatu, me as Team Sichei, we will ensure that at least every comrade ambaye yuko chuo hiki cha ufundi cha Mombasa, any talented comrade will be empowered because kuna talanta mingi tu. Hata sasa hivi tunavyoongea, ukienda pale juu M Block kuna watu ambao wamekaa pale wanacheza gita na nini. Haifai inafika siku kama cultural day ama event yote hii shule and we invite, yes, other guests will be invited, but at least as Team Sichei will try as much as possible and empower our own students from Technical University of Mombasa in all sectors, whether you are an artist, whether you are a musician, whether you are a footballer, whether any game you play, we'll ensure at least we empower you in one way or another. Yeah.
Naam, bila shaka. Na kwa kifupi tu ningependa kugusia hili, manake ukiangalia kwenye manifesto yako hujanenea suala la mess, manake wengi walinena nasi mengi sana, wakatuambia kwamba azma yao ya Sichei kuingia madarakani ni kuweza kuwarejeshea mess. Kwa mess una gani kuhusu hilo?
Pale kwa issue ya mess, it is something that I know as me as the chair, as the president of the alliance that tutaingia na serikali tutaingia, we will liaise with the administration kwa sababu hii si mambo ya union. Hii ni mambo we can liaise with the administration, we can push the administration, because even as Team Sichei, as I'm campaigning, I can tell you for a fact that most of the students in Technical University of Mombasa hawezi kuafford hata chakula hapa ndani. Kuna wengine hata wanalala Manyani, hawana mahali pa kulala. Kuna wengine wanalala pale G Square, hawana mahali pa kulala. As Team Sichei will ensure at least if you can liaise with the administration, if they can reduce prices za food pale mess, because at one time mimi Sichei and some other comrades, because some of us are senior comrades, tumekaa hii shule na kuna zile enzi ambao mimi niliingia hii shule nilikuwa naingia pale meza shilingi 30 tu na unakula na uko fit, because I believe that other universities across Kenya, anytime I visit my friend in any other university hapa Kenya, is that tukifika pale there is affordable food in their mess, so why not in TUM? So that is something that we can liaise with the administration, see how we can do it and implement it and ensure at least food prices kwa comrades zimerudishwa chini, kwa sababu hawa sio watu wanafanya kazi bana. Hawa ni wanafunzi wamekuja hii Mombasa just for 4 years, 2 years, kama wameondoka. So we should ensure as much as possible that tumewawekea pia maisha yao hapa shule inakuwa rahisi as a union. Yeah.
Na labda tu tukimalizia pia upande wa michezo, kumekuwa na masuala mengi, labda tu kwa wale ambao wanatafuta rais ambayo atazungumzia masuala ya michezo, ungependa kuambia vipi?
One of the function of the president is that he will give duties or assign duties to his or her cabinet, whether the sports secretary, with the sports secretary ambayo tutakuwa tunafanya kazi naye, will ensure, because hapo nimeguzia mambo ya talanta, because sports is also part of talent and is part of co-curricular ya shule yetu. So tuta ensure ya kuwa wale majamaa wetu ambao wako pale sekta ya michezo, tumesikia rumors mingi, si rumors, ni ukweli actually, si rumors. Tumesikia mambo mingi, watu wakienda michezo kule nje wapate allowances zao. So as Team Sichei, when we get into power, we'll ensure at least that every student, whether ni nani, We will account for every penny of the 700 shillings you pay to the union. So kama ni allowance kupata ukienda michezo, we'll empower all talents including all sports, whether you are rugby, whether you are volleyball, whether it's table tennis or any other sport.
Sio wako wa mwisho kabisa kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha ufundi cha Mombasa, labda tu maneno yako ya mwisho tu ni yapi?
So mimi naomba wanafunzi wa TUM that we should ensure that at least we make TUM a better place. Hata ukitoka hapa siku moja, we'll be proud that you and Sichei did something in TUM to make TUM a better place. Na I urge all students to rally behind Team Sichei and ensure we deliver presidency. Na mambo yote nimeongelea hapa, I'm very sure tukiingia, are things that we can implement them na wanafunzi wataiona.
Naam, bila shaka hatuna budi ila tu kukushukuru na kuwa nasi. Mwenyezi Mungu akulinde vile vile. Kila la heri.
Shukran kwa kuitikia mwito.
Asante.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, siku imekuwa ya kufana. Tulianzia kule Buxton, tukaja kwenye mraba wa kuhitimu na sasa tukaenda hadi wapi? Manyani.
Naam.
Kutoka Manyani tukaweza kukutana na kiongozi mtarajiwa. Baada ya hapo tukazungumza mengi, Jacob.
Naam. Kwa hivyo mtazamaji, imekuwa siku yenye nuksi, siku yenye kaski, lakini baada ya kutoka maeneo ya Baksan kufika kwenye mraba wa kuhitimu, kufika kwenye Manyani hadi hapa tulipo ni kwa the Dean of Students, na tunashukuru sana kila mmoja, manake Sichei ameweza kuweka sura mpya hapa ndani ya chuo cha kiufundi cha Mombasa. Swali ni je, wengine wako wapi? Hatuna la kujibu, ila tuwashukuru sana. Naitwa Jacob Mwendo kutoka chuo.
Mimi naitwa ELIJUZI, shabiki wa elimu na ujuzi. Tuweke mahali pema moyoni.